Usinitolee macho we bwana. Nimewatuma kazi mukawatafute mateka, mmerudi hapa halafu mnajifanya hamna akili timamu. Naomba uniambie kitu gani kinaendelea?
Unasema miogo? Miogo na mikorosho ni shamba la vitunguu swaumu.
Shua ini, kama watu wenyewe ndo mnabwabwaja kiasi hiki, tutajuaje kinachoendelea? We bwana we, hebu tuliza akili yako vizuri. Zumbe mkuu, gwiji wa magwiji, katili wa enzi na enzi, na kuuliza ni kitu gani cha wakuta?
Unasemaje? Mimi siwezi kulicheza sagalumba? Ah, wapi? Mimi naweza kulicheza sagalumba. Ngoja nikuonyeshe. Nauliza nani anataka kulicheza sagalumba? Mimi ninaweza kulicheza sagalumba. Na hapo bado sijamalizia mafuta taa. Kuna pale mwisho anasema mafuta taa yamemwagika.
Ha, we bwana, hebu ondoka mbele yangu, maana naona wanzidishia hasira. Nani aniharibia askari namna hii? Sasa hawa askari au alambadole? Hebu nitolee takataka hii hapa.
Mkuu, mbona sasa unakuwa kigeugeu? Mara unataka kuimbiwa, mara unataka tangawizi. Sasa mimi tangawizi nitazitoa wapi?
Kazitoe kwa bibi yako. Ondoka hapa mjalana we. Jamali, njoo nitolee hii takataka ya ntia kichefuchefu mie.
Zumbe, ni kitu gani kinaendelea hapa? Na imekuwaje Sultana Alia umwachie arudi?
Yaani mimi hapa nimechanganikiwa, wala sielewi ni kitu gani kinaendelea. Askari wangu wamekuwa hawana akili timamu. Ni kitu gani kinaendelea? Nafikiri we unafahamu vizuri we mwanamke we.
Mimi hakuna ninachokifahamu zaidi ya kuambiwa kwamba wale mateka wawili wametoroka. Wanawezaje kutoroka kwenye kambi kubwa kama hii yenye ulinzi mkali? Hakika sikuamini hicho kitu. Nimekuja nijionee mwenyewe.
Hizo taarifa ni za kweli, wala si uongo. Wale mateka wametoroka na utorokaji wao ni wa kimauzauza kweli kweli, maana hakuna hata geti moja iliyofunguliwa wala hatujaona unyayo wa mtu alopita. Sasa ndo tunashangaa wamepitia wapi wale mateka. Cha kushangaza sasa, nimewatuma askari waende msituni kuwatafuta. Waliporudi hapa, askari wanabwabwaja tu, wanaongea maneno hayaeleweki, sijui wamefanywa nini huko.
Hapana Zumbe, mateka hawawezi kutoroka kinyemela namna hiyo. Nafikiri kutakuwa na mtu amewasaidia. Sasa mimi nasemaje? Sijakata tamaa, lazima nifanikishe kumtoa yule mwanamke pale, na hilo ndo lengo langu kuu. Nitashirikiana na wewe bega kwa bega kuhakikisha Sultana Alia anatoka pale, anakuja kwako.
Sasa na mimi nataka kujua anayewakamua nyunga hawa askari wangu kiasi kwamba wanavurugwa akili, wanabwabwaja ni nani?
Hata mimi hapo sasa bado sielewi ni nani anafanya huo ukatili. Subiri niende nikafanye uchunguzi. Kama nitashindwa kupata jibu pale, nitaenda kwa mchawi wangu anisaidie katika hili na kuhakikishia Zumbe, lazima nimpate anayefanya huu mafia. Mkuu, hivi bado unamwamini huyu mwanamke? Mimi simwamini kidogo, maana huyu mwanamke ni mchawi. Halafu haya matukio yanayotokea ni ya kichawichawi. Huenda yeye ndo anatuchezea akili.
La hasha, kama laingia akilini hivi, lakini si kweli. Yule mwanamke yuko upande wetu kwa sababu yeye mwenyewe ataka kuidondosha ngome ya Sultani Hashim, hivyo lazima awe upande wetu.
Sawa mkuu, lakini tusimtegemee yeye 100%, na sisi tuweke mipango yetu. Mimi nilikuwa nafikiri kwa sababu hili swala limekaa kichawi, tumchukue mganga wetu Kitundu aje atusaidie.
Hewa, Kitundu anaweza kutusaidia kung'amua hili swala. Hembu muite hapa mara moja.
Athumani, mimi na mke wangu Sultana Alia tulikwenda hadi kwa Zumbe mkuu kwenda kuwaokoa wale ndugu zenu, lakini cha kushangaza wale mateka walitoroka na hatujui wameelekea wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wewe ushirikiane na askari wenzako kuwatafuta hao watu popote walipo na muhakikishe wanakuwa salama na wanarudi hapa. Nafikiri Zumbe atatuma askari pia kwenda kuwatafuta wale vijana. Kuweni makini sana. Sawa mtukufu Sultani, nitafanya ulichoagiza. Mwanangu, mimi nitakuwa makini kukulinda siku zote, lakini na wewe naomba uwe makini. Usimwamini mtu yoyote hapa. Yaani usimwamini yoyote kwa sababu tunachungwa.
Yaani mguu nje, mguu ndani. Ukileta mchezo tu utakufa. Sawa mama, mimi niko makini na sitaruhusu mtu yeyote kunigusa. Lazima ujue kujilinda mwanangu. Hii ngome ni ya kwako. Kama utashindwa kujilinda mwenyewe, hautaweza kuwalinda watu wako baadaye. Nitawezaje kuingia kwenye kambi ya Sultani Hashim? Yule mwanamke amenitumia muda mrefu sasa. Zamu yangu na mimi niende nikaishi maisha ya kifahari. Haiwezekani kila siku nifanye matukio ya kichawi kumsaidia mtu, halafu mimi niishi maisha magumu kama haya. Maanyuzi, lazima nitafute njia ya kwenda. Hizi sauti zinaashiria kwamba kuna mtu anakuja hapa. Sultana, karibu. Nimekaribia na jambo langu. Nahisi kuna mtu ananichezea. Mipango yangu haiendi sawa kabisa. Maanyuzi, ni nani huyo? Hadi sasa bado sijajua ni nani. Mipango ya kumtoa Sultana ilifika mwisho kabisa, lakini cha kushangaza kuna mtu asiyejulikana ameharibu mipango yangu. Ndio maana nimekuja kwako Bi Kachala. Huyo mtu nafikiri atakuwa anatoka kwenye kambi ya Sultani Hashim. Sasa ili kumjua huyo mtu itabidi mimi Bi Kachala ufanye mchakato nihamie kwenye kambi ya Sultani Hashim. Kweli kabisa, na hapo mambo yangu ndio yatafanikiwa kiurahisi. Sasa tunafanyeje? Mimi sina usemi na kusikiliza wewe, maana siwezi kujipeleka mwenyewe pale. Nimepata wazo. Itabidi nimtoroshe mtoto wa Sultana Alia, nimpeleke kwa Zumbe Mkuu. Baada ya siku 2 lazima watahaha kumtafuta, na mimi ndipo nitakapowaambia kwamba suluhisho la kumpata mtoto wao ni wewe Bi Kachala. Lazima watakuruhusu uje uishi pale ili uwasaidie kumpata mtoto.
Bwana mganga, nafikiri umeelezwa vizuri mambo yaliyotokea hapa. Hapa bwana, kuna matatizo yametokea ya kimauzauza. Mateka wametoroka na wametoroka kwa njia ambayo haieleweki, kichawichawi. Sasa sijui wametorokaje, na wale maaskari wangu wamerudi hapa wanabwabwaja, na sijui wamefanywa nini. Sasa nataka uniambie ni kitu gani kinaendelea.
Hapo nafikiri kutakuwa na mambo ya kishirikina. Acha nifanye manuva. Mimi si ndo gwiji wa magwiji, mganga kipalangoto, ndevu mbili, Black America. Acha nikupe utabiri wa mambo ambayo yanaendelea. Kabwata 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 kipindi kabwata. Wajameni kabwata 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 kipindi kabwata. Eti nani kipindi kabwata? Ai kipindi kabwata. Nimeona nimeona kipindi kabwata. Nimeona kweli, sijaona kitu. Ai kipindi kabwata. Kipindi kabwata.
Basi inatosha sasa, wantilia kelele. Niambie umeona nini?
Hapo bwana, mimi bwana niseme ukweli sijaona. Naona chapati na maharage.
Allah Allah